James anaendesha gari kwa kasi ya hatari sana. Mawazo yake yako mbali kiasi kwamba sekunde moja tu ya kupoteza umakini inakaribia kugeuka ajali mbaya. Anaona lori mbele yake kwa kuchelewa, hivyo analazimika kukata usukani ghafla kuikwepa na badala yake anakanyaga mabegi yaliyokuwa barabarani. Mary anakimbia haraka kukusanya vitu vyake huku James akijaribu kumsaidia, lakini wanachelewa na basi linaondoka bila yeye. Mpango wake ulikuwa kwenda mjini, lakini kwa bahati mbaya sasa hana namna zaidi ya kurudi nyumbani kwao Silent Hill. Na James kwa kujisikia vibaya anajitolea kumpeleka kama njia ya kuomba msamaha. Upepo unaanza kuvuma, mawingu yanafunika jua. Mary anasema hiyo ni storm ya kawaida ya majira ya joto Silent Hill, lakini ghafla anaonekana kama anazama ndani ya maji na tukio linakatika. James anaamka akiwa klabuni, amelewa vibaya sana. Simu yake inaita mfululizo, lakini anaipuuza na kuendelea kunywa mpaka mhudumu anapomwambia muda umeisha. Anasimama kwa kuyumba, anagongana na mhudumu na kuvunja glasi. Mlinzi anakuja kumtoa, lakini James anamrukia na kumpiga hadi walinzi wengine wawili wanamkamata na kumtupa nje kama takataka. Simu inaita tena na safari hii anaipokea. Ni therapist wake anayemkemea kwa kulewa na kumkumbusha kuwa hapaswi kujilaumu na anatakiwa kupumzika kwa sababu kesho wana miadi. James anarudi nyumbani, anaangalia mchoro aliyouchora wa Mary na uso wake unamjia kichwani kwa nguvu. Anatafuta pombe zaidi ili kusahau, lakini chupa ya mwisho imeisha. Anaivunja chini na chupa inazunguka hadi inasimama karibu na bahasha yenye jina lake. Anaifungua na ndani kuna barua kutoka kwa Mary ikisema anamhitaji arudi kwenye nyumba yao ya zamani Silent Hill kwa sababu kuna kitu kinaendelea. Jambo la ajabu ni kwamba Mary alishakufa muda mrefu. James bila kusita anaamua kuendesha usiku wa mvua kali kuelekea huko. Anapofika kwenye tunnel ya mlima, anakuta imefungwa, hivyo anarudi kituo cha mabasi na kulala kwenye gari. Ndoto zake zinamrudisha kwenye kumbukumbu za maisha yake na Mary. Baada ya kumpeleka nyumbani, waliingia kwenye mahusiano na akaamua kubaki Silent Hill kwa ajili yake. Asubuhi anaamua kutembea msituni kuelekea mji. Anakutana na Angela aliyebeba mizigo. Anamwambia kulikuwa na moto mkubwa ulioteketeza msitu hadi mvua iliponyesha. Maji yakachafuliwa na watu wakaondoka, huku wengine wakichanganyikiwa na kufa damu barabarani na monsters wakaanza kuonekana. James anaendelea na safari yake. Ukungu mzito na majivu vinafunika kila sehemu. Anasikia muziki na kuufuata hadi kwenye tunnel ambako redio inacheza na kuna mtu amejifunika blanketi. Mtu huyo anasema wamerudi, lakini anakataa kueleza zaidi. Ghafla kiumbe anachoitwa Lying Figure kinatokea. Redio inaanza kutoa sauti ya static. Kiumbe kinafungua kifua chake na kutapika acid, lakini James anakwepa na kukipiga hadi kinajificha chini ya gari na kupotea kwenye mifereji. Tangazo la dharura linasikika likiwaamuru wakazi kuondoka na siren inaanza kulia huku giza nene likitandaa na viumbe wengi wa aina hiyo wakitokea mitaani. James anakimbia akiepuka acid na giza, anaanguka na kuona creepers kama mende wakubwa wakitoka chini ya grill wakishambulia kiumbe kingine na kumkimbiza. Anapoteza silaha yake wanapozunguka juu yake na analazimika kukimbia hadi kwenye uzio anaovuka kwa shida. Anaingia kwenye apartment na kujifungia kwa mbao. Creepers wanagonga vioo lakini hawawezi kuingia. Anaona mwanamke anavua damu nyuma yake, kugeuka hakuna mtu. Anaendelea kupanda ngazi. Anakuta TV inayong'aa na sanduku la tapes za mwaka 2017. Anapokaribia anaona maono ya mikono yenye damu juu ya mwili na maumivu makali ya kichwani yanaanza. Anajaribu kumpigia therapist lakini simu inazima. Anaenda balkoni kuhisi mvua. Anaona silhouette juu, anapanda na kugundua ni mannequin yenye moss. Anakumbuka Mary alikuwa na dress kama hiyo na anakumbuka siku alirudi nyumbani na kumkuta Mary akizungukwa na watu wa goth wakizungumza mambo ya ajabu kuhusu upendo na akili. Walipomwona James, walijifanya wa kawaida na kuondoka. Mary alisema hao ndio familia yake pekee baada ya baba yake kufa. James alipinga lakini alimkumbatia na kufunga shrine yenye kichwa cha plastiki ndani. Sasa anapata ripoti ya hospitali Brookhaven ikimtaja Mary na ugonjwa. Anakutana na Eddie ambaye anasema watu walichanganyikiwa na monsters wakaanza. Wanamsikia Laura, mtoto mdogo, akilia. Redio inatoa static na kiumbe Pyramid Head kinatokea kikiwa na upanga mkubwa. Kinajaribu kumfikia James kupitia chuma huku James akikimbia. Anakutana na mannequin.
Inayogeuka spider na bugs kutoka mdomoni, anajifunika kwenye kabati na kuona Pyramid Head akiichinja spider kikalifu. Anaona macho ya kibinadamu ndani ya helmet. Siren inalia na kila kitu kinatoweka. James anaamka hospitali ambapo daktari anamwambia Mary amekufa miezi 2 iliyopita na Silent Hill ya kutisha ipo ndani ya akili yake. Taratibu kumbukumbu zinaanza kurudi. Mary alikuwa mgonjwa sana kwa potion ya cult ya baba yake. Hakuwa na matumaini ya kupona na alimuomba James amuokoe. Baada ya kusisitua, alimziba uso kwa towel hadi akakufa. Ukweli huo ndio aliokuwa anakimbia. Maria anayefanana na Mary ni tamaa yake na kukataa ukweli. Angela ni maumivu, Laura ni ukweli wa utotoni na Pyramid Head ni hatia yake iliyopewa mwili. Katika dari ya jengo linaloungua, James anakubali alichofanya. Umbo la kutisha la Mary linamkumbatia na kumsamehe, lakini yeye hauwezi kujisamehe. Anaweka mwili wake kwenye gari na kuendesha hadi ziwa, akitaka kujiua ili wawe pamoja milele. Lakini mzunguko unaanza tena. Anarudi kwenye tukio la kwanza la kumkutana na Mary, na safari hii anaamua kumpeleka mjini badala ya kurudi Silent Hill. Ishara kwamba bado yuko kwenye mzunguko wa maamuzi yake na hatia yake. Na hapo ndiyo simulizi inaacha swali kubwa. Je, atakubali ukweli na kuishi au ataendelea kuzunguka kwenye adhabu ya akili yake milele?